Tutafungua rasmi ofisi yetu, tutafungua rasmi uwepo wetu hapa Dodoma, ikiwa ni ishara na hatua tukiwa kama mtandao namba 1 Tanzania kupenda kuisupport serikali katika juhudi zake na azimio zake ya kufanya Dodoma kama mji mkuu na kuhamisha makao yake hapa. Kwa hiyo ningependa kukuambia kwamba Dodoma sasa super. Tumewekeza kabla ya kufungua leo, kuna mengi ambayo tumeyafanya, ni project ya muda mrefu. Tumewekeza katika nyanja mbalimbali, tumewekeza katika kuhakikisha wananchi wote wa Dodoma na vijiji vyake vyote na wilaya zake zote zina minara ya kutosha, na tutaendelea kuwekeza katika nyanja mbalimbali. Ninachotaka kukuhakikishia ni kwamba Vodacom kama mtandao namba 1 tuko mstari wa mbele katika kuleta mapinduzi ya kweli.
Zindua ofisi yenu ambayo inaendana na hadhi ya makao makuu. Pale mjini mlikuwa mmejibana kidogo na parking ilikuwa tatizo, lakini hapa sasa ni sehemu mwafaka na kwa kweli mnaendana kabisa na mazingira ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Nawapongeza, nawatakia kila la heri. Niwaahidi tu kama mbunge wa jimbo hili la Dodoma mjini, niko tayari kutoa ushirikiano wowote katika kufanikisha kazi zenu hapa Dodoma, na nitakuwa mstari wa mbele kushirikiana nanyi ili basi kwa pamoja tuisaidie kuijenga Tanzania yetu na ustawi wa taifa letu uendelee kama ambavyo Mheshimiwa Rais na viongozi wote wamekuwa wakisisitiza katika umoja, upendo na mshikamano.
Basi muwekeze vile vile kwenye namna ya kupata teknolojia ya kudhibiti matukio haya ambayo ni ya uhalifu. La pili, ni lazima muendelee kuwekeza kama ambavyo mnafanya. Na sisi Afrika tunakuwa wa mwisho tu. Leo tunapoongelea G4, wenzetu wana 5G wanaongelea kule Ulaya. Kwa nini sisi tuchelewe? Na tupo kwenye sayari moja. Mnaoweza kutuvusha ni makampuni ya Vodacom, ni makampuni ya mawasiliano. Mkiwa na aina fulani ya asilimia ambayo itaenda kwenye utafiti wa kuongeza kwenye teknolojia hii ya digitali. Maana sasa hivi you can't do digital technology, yani ndio issue. Tukawekeza kule, mkasaidiana na serikali. Sisi serikali tunasema tumetenga asilimia fulani ya GDP kwa ajili ya nani, ya utafiti, lakini mnaweza mkashiriki. Marekani anafanya mambo mengi, anayemsaidia ni wadau, ni private companies ndio zinazofanya ujenzi wa mandege na vitu mbalimbali. Kwa tuanze kubadilika na kuona umuhimu sasa wa kufanya kazi na serikali, kufanya tafiti ambazo zinaweza kuwasaidia wananchi, lakini ni kampuni inaweza kuwa imefanya, lakini kwa usimamizi wa serikali.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.